Na hiyo ni mpango ya Rais Murkomen na Langat. Hata ile walikuwa wamenipangia maaskari pale wanipatie poison vile walifanyia Kenneth Matiba, ndio ubongo yangu iharibike nishindwe kuongoza hii jamii. Walikuwa ni watu ya jamii yake. Kwa hivyo tuko hatarini kama jamii. Hao viongozi wote wanawindwa kama swara, kuwekelewa makesi ya uongo. Wale viongozi wote ambao wako na msimamo, askari yao wamenyang'anywa bunduki, ndio awatumie wahuni waumize hawa. Mimi nataka niseme kama jamii, William Ruto mambo yake tumemaliza. Tumemaliza, hatujamaliza? Yeah? Huyo hatutaki tuongee juu yake. Shida yetu kubwa kama jamii ni wasaliti. Akunyanilia rure. Huyu Ruto hangehangaisha sisi kama haingekuwa ni wasaliti wa jamii. Na mimi nataka munisaidie. Tunataka wale wote wamesaliti jamii, wale ambaye wanatembea na William Ruto akipanga kumaliza jamii yetu. As we speak, ma-OCS karibu wote walikuwa wa jamii yetu wametolewa katika police stations. Ma-OCPD wote wametolewa. Watu ya jamii wetu wanatumwa kwa mpaka pahali iko hatari. Ukienda station Nairobi hakuna mtu hata moja. Na siku Uhuru Kenyatta alikuwa anaondoka, maofisa ma OCS na ma OCPD walikuwa wamejaa kila pahali. Hivi majuzi kuna CEO wa ICTA anaitwa Stanley Kamanguya. Board of Directors wakakutana wakamuongeza miaka 3. Rais alikasirika, amefuta hiyo madirectors kazi kwa sababu ya kuongeza huyo kijana ya nyumbani contract ya mwaka 3. Mambo ya biashara, amesema mtu yote ya mlima ambaye anadai serikali zaidi ya 50 million asilipwe bila yeye kusema. So kama jamii tuko na shida, na shida yetu kubwa ni wasaliti wa jamii. Kwa hivyo mimi nataka tukubaliane, hao wabunge wote ambayo wanatembea na rais na kuja kutukosea heshima, kuleta mchele na maharagwe na kuungana na yeye akiumiza watu wetu, wote tuwafukuze. Tutawafukuza? Eh? Wote. Number 2, wasanii wetu na waimbaji. Tumehuzunishwa sana